Miongoni mwa tetesi kubwa zaidi pale barani Ulaya lipo jina la Rashford ambaye amezidi kufanya vizuri katika msimu wa soka 2025-26. Marcus Rashford anatarajiwa kurejea katika klabu ya Manchester United baada ya kipindi chake cha mkopo katika klabu ya FC Barcelona kumalizika. Barcelona ilikuwa na chaguo la kumsajili moja kwa moja kwa ada ya takriban euro milioni 30, lakini kwa sasa inaonekana haitatumia kipengele hicho kama ununuzi wa kudumu. Badala yake, klabu hiyo inafikiria uwezekano wa kuendelea naye kwa mkopo mwingine. Endapo hilo litatokea, Rashford atarejea Manchester United, wakati mustakabali wake ukiendelea kujadiliwa, huku uhamisho wa kudumu ukisubiri maamuzi ya pande zote husika. Lakini vile vile ukiachana hivyo, takwimu za Marcus Rashford akiwa Barcelona msimu wa 2025-26 ameonyesha uwezo na namna ambavyo ameweza kufanikiwa. Kumbuka kwamba amecheza zaidi ya mechi 32 na amepata magoli 8, asisti 7, dakika alizocheza ni 1761. Takwimu za UEFA Champions League, amecheza mechi 11 na amepata magoli 5, lakini vile vile so far ameweza kutoa asisti 3. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu za msimu wake wa mkopo akiwa na Barcelona, Rashford alihusika moja kwa moja kwenye magoli 15 na asisti 8 katika mechi 32 za ligi. Na hiyo ndo namna ambavyo Marcus Rashford anarejea pale EPL kwenda kukichafua. So ni vitu ambavyo vinazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye upande wa usajili wa michezo kwa sasa. Twende tuzidi kuangalia namna gani ambavyo huenda Barcelona wakabadilisha mawazo na kumsajili moja kwa moja, au kama Manchester United watakubali aendelee kurejea kwa mkopo, wataangalia kitu gani ambacho kitafanyika. Hii ni Mile Media TZ. Cha msingi make sure kwamba unabonyeza alama ya kengele kwa maana ya kusubscribe, lakini ukicomment ukashare kwa washikaji zako ambao wanazidi kusupport swala zima la mpira, watazidi kuwa wa kwanza kupata kile ambacho wanastahili katika kukipata kwenye taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye.